Nadhani wanaume wengi wanakutana na manyanyaso mengi sana kazini kwa bosi zao wa kike, lakini hawaoni kama ni manyanyaso kwa sababu labda ni hiyo kwamba yule ni mwanamke na yule mwanaume.
Ni kweli.
Mfano, wanaume wengi tunapofuatwa na wanawake kutakiwa kimapenzi inakuwa ni baraka, sio laana kwa wanaume.
Hata kama upo kwenye mahusiano.
Tunageuza.
Yaani kwa wanaume wengi sisi tumeumbiwa kufata. Kwa tukifatwa kiuhalisia, wanaume wengi huwa sio wakataaji, kwa sababu kama ni neema. Kwa hiyo ikitokea bosi wa kike anamtaka mfanyakazi wa kiume ofisini, kwanza kwa wengi ni rahisi kupatikana, na cha pili huwa wasemi na si manyanyaso.
Ya solo.
Ila kwa mwanamke akitakiwa na bosi wa kiume, mara nyingi huwa hiyo sasa ni process na waga hadi ni vita.
Ni kweli.
Kwa wanaume wengi huwa wasemi, lakini wengine huwa hawapendi. Ila unasemaje hata kwenye madawati yale kijinsia bana, bosi wangu, kwa jinsi ambavyo inakuwa, ingawa tunapaswa kusema kwa sababu ni unyanyasaji, haipaswi kuwa, yaani bosi wako wa kike kwa mwanaume hapaswi kuendesha tofauti na misingi ya kikazi.
Ananitaka. Ni kweli.
Ila jamii yetu inatazama kwamba wewe ni kamanda, wewe unalialiaje?
Au kuwepo kwenye kikao cha mwisho?
Umeona sijui. Kwa hii imetuharibia kiasi kwamba tunashindwa kuongea kwamba hatupendi haya mambo, kiuhalisia hatupendi. Mfano mabosi wengi wa kike kwenye maofisi mengi wanaona it's okay kumshika lolote mwanaume. Sasa hata bega bana rahuli hivi, lakini ukimshika mfanyakazi wa kike akishikwa na bosi wa kiume ni tatizo.
Wa kike ni kosa.
Lakini wao wanatushikashika sana haya maeneo. Bana hivi, no, yani mimi kikuwa najisikia vibaya, lakini siwezi kukwambia madam, kwa sababu huenda mshahara unapita hapo na nini, lakini pia huenda pia bado nimejisikia raha kiume, lakini inappropriate.
Kweli. Sasa ukiongea mada mwenyewe mashallah, alafu anakugusa hapa ukamshtaki.
Lakini sasa haipaswi kuwa. Haipaswi kuwa, kwa sababu mnaweza mkafanya mimi nikawa natamani sana kuja kwenye ofisi yako kuliko kwenda kwenye ofisi yangu kufanya kazi.
Na
Ni kweli.
Kwa hiyo si sawa.
hakuna mwanaume ambaye katala mwanamke akapita mwenye njia akaja mwenye mfumo yake, hata kama atakuwa sio ani mashallah, atakuwa tu mashallah.
Atakuwa tu mashallah.
Eti yani mashallah.
Kwa huko tunasema Zambia kitu imetokea.
Zambia imetokea hii nani, balozi wa Zambia nchini Afrika Kusini inasemekana aliwaamuru au aliwaambia wafanyakazi wake waje wamnyoe sehemu za siri.
Bana. Yeah.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na AFP inasema kwamba alivyoambia wakakataa, wakasema kwamba hiyo ni kinyume na majukumu ya kazi, akawafuta kazi, wakaenda kushtaki kwenye wizara ya nje, ikamfikia rais akafukuzwa. Lakini pia nyuma ya pazia kuna watu wengine tena wamekuja na maneno mbalimbali wakisema kwamba yeye mwenyewe amekataa, amekana, amesema kwamba si kweli, hakuwaambia wafanye vile.
Kwamba sasa sasa atakubali. Lakini swali langu kubwa kwa hawa watu, waliombewa kwa pamoja au mmoja mmoja?
Au mmoja mmoja,
Kwa sababu ripoti huja kana kwamba baba wamewekwa pamoja. Bwana, labda ofisi labda ya watu wa graphics njooni ofisini kwangu.
Kwamba njoo.
Nipateni hii huduma. Au ni mmoja mmoja. Kwenye mmoja mmoja inawezekana labda ikawa ni tabia, lakini kwa pamoja inafikirisha. Yaani hiyo iko nje hata utu wa kibinadamu. Yaani ni kitu ambacho kigumu kuweza kukifikiria. Lakini nawaza, nilikuwa naangalia comments za watu wengi wanasema hawa watu wamefukuzwa kazi. Mtu ambaye tayari kishapoteza. Mtu aliyepoteza mara nyingi huwa anatamani apoteze mwingine. Yaani mwanguka wanasema huwa anatafuta mtu wa kuanguka naye.
Mwingine wakaunga naye.
What if kama watu hawa ni beef tu kwamba okay, sasa ametukomoa, tutengeneze zengwe gani hapa, tuweze kumharibia. Waga mambo yapo kwenye masuala ya kikazi.
Ni kweli.
The Bantu, The Bantu.